Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wa Yanga Engineer Hersi tuko naye hapa, naye ni mmoja kati ya watu watakaosafiri kuelekea Kigali, Rwanda kwa ajili ya mchezo. Rais, natamani kufahamu kutoka kwako maandalizi yakoje kutoka hapa na kule mnapofika, tumejipangaje?
Kwanza nichukua fursa hii kuwashukuru sana wanahabari ambao mmejumuika nasi hapa katika kuaga timu ikiwa inaelekea Kigali. Hii ni mara yenu ya pili ya kuiaga timu. Najua asubuhi mlikuwa pale katika viwanja vya Jangwani kuaga mashabiki wetu ambao wamesafiri na mabasi kuelekea Kigali, Rwanda, na sasa timu majira ya saa 11 na nusu hapa Dar es Salaam itafly na Air Tanzania kuelekea Kigali, Rwanda. Maandalizi ni mazuri kwa ujumla wake. Kama ulivyopata taarifa, mchezaji mmoja tu ambaye ni kapteni wetu Bakari Nondo Mwamnyeto ndio ambaye hatutakuwa naye kwenye safari hii kwa sababu za kifamilia, na the rest of the players and technical staff wapo wameambatana na sisi pamoja na viongozi kuelekea Kigali. Nia na madhumuni yetu ni kwenda kuipeperusha bendera ya Young Africans, lakini bendera ya Tanzania kwenye mashindano haya ya CAF Champions League, lakini kwa kipekee kabisa heshima ambayo tunawapa klabu ya Al Merreikh ambayo kwa miaka kadhaa mfululizo wamekuwa wakiingia katika hatua za makundi, jambo ambalo sisi kama Young Africans hatujafanikiwa katika kipindi cha zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuwaeleza wanachama, wapenzi na Watanzania kwa ujumla, tumejiandaa vizuri na tunawaheshimu wapinzani wetu kwa sababu ya uwezo waliokuwa nao, lakini tunakwenda pale pia tukiwa tunatambua kwamba Young Africans ni moja katika vilabu bora, na nafikiri tumeona ripoti ambayo tumeipokea jana. Young Africans ni moja katika vilabu vitatu vyenye ubora katika ukanda wa Afrika. Kwa hiyo hatuendi pale tukiwa kama wanyonge, tukiwa na timu ambayo ina udhaifu. Tunakwenda pale tukiwa imara, pamoja na kwamba tunawaheshimu wapinzani wetu. Tutakwenda kuonyesha quality yetu na kuhakikisha tunavuka kwenda kwenye hatua ya makundi. Mchezo wa kwetu wa kwanza siku ya Jumamosi utakuwa ni sehemu ya kwanza katika ardhi ya Kigali, lakini tutarudi tena Tanzania kwa ajili ya kuipigania dakika 90 zilizobaki zitakazopeleka katika hatua ya makundi. Malengo yetu kama viongozi ni kuhakikisha timu inavuka kwenda hatua ya makundi, na hiyo itakuwa ni target yetu ya kwanza ambayo iko mbele yetu. Kinachotokea baada ya hapo, pia tutakuwa tukiwa update wanachama, wapenzi kupitia wanahabari ambao mko mbele yetu.
Kwa maana
Rais, nataka kufahamu kuna bonus yoyote ambayo mmeweka kuelekea katika mchezo, lakini pili, maanake Yanga wamefanya vizuri, wamecheza katika hatua ya fainali kombe la shirikisho. Bila shaka timu nyingi zitakuja kama kuikania. Nyinyi kama viongozi mnawaambia nini timu Yanga?
Ni kweli kwamba katika hali ya kawaida na mpira wa sasa umekuwa very competitive, swala la bonus halikwepeki. Bonus iko na katika hali ya kawaida pia tulitengeneza standard ya kwamba bonus hiyo huwa mara nyingi hatuitangazi kwa sababu tu za kwetu ambazo tumekubaliana kama management, lakini na wachezaji wetu. Kwa hiyo ni kiri ya kwamba bonus ipo kwa ajili ya kuqualify na hiyo bonus haijaanza leo. Hata mwaka huu ambapo tunazungumza kwenye hatua ya kwanza ya CAF Champions League preliminary round 1 tumetoa pia bonus kwa wachezaji wetu katika kuqualify kwenda kwenye raundi ya pili. Kwa hiyo nikiri bonus ipo, lakini hatutahitaji. Lakini eneo la pili ni kwamba umezungumzia kuhusu maandalizi kwa ujumla wake, si ndivyo? Timu iko vizuri na hatuna wasiwasi wowote wa kwamba tunakwenda kule tukiwa na wasiwasi. Tuko vizuri na tutakwenda kuhakikisha tuna qualify kwenda kwenye hatua.
Rais,
Msimu uliopita hatua kama hii mlitolewa na Al Hilal ya Sudani, na safari hii tena mnakutana na ndugu yake Al Hilal ambaye ni Al Merreikh. Pengine mmejipangaje, na ikiwa wakati huu ukitolewa basi ndio moja kwa moja?
Kwa kweli kama unavyosema, hatua hii ina tofauti na hatua ya mwaka jana kwenye upande wa kanuni. Kanuni za mwaka jana ulikuwa kutoka kwenye hatua hii unakwenda kwenye hatua ya CAF Confederation. Mwaka huu hakuna utaratibu na nakiri kwamba kanuni zimebadilika na tukitolewa maanake tumetoka moja kwa moja. Tunakwenda na tahadhari kubwa sana. Al Hilal ambao walitutoa mwaka jana ilikuwa ni timu ambayo inatoka Sudan kama El Merreikh. Hatuwezi kuwapa thamani sawa, kila mmoja ana ubora wake, lakini na sisi pia Young Africans ukitazama vizuri, kila mwaka tunaiongezea ubora. Ubora wa mwaka jana sio ubora wa mwaka huu eh. Tumeimprove sana pia kwenye kukijenga vizuri kikosi chetu. Kama mnakumbuka, ndugu wanahabari, miaka 3 iliyopita tulitolewa na club kutoka Nigeria, Rivers United, na walitutoa katika hatua ya hii Champions League preliminary round 1, na mwaka jana tukakutana nao hawa Rivers katika hatua ya robo finali. Tunafahamu nini kilitokea eh? Tuliwashughulikia kule kule Nigeria na walipokuja hapa Tanzania wakapata draw na tukaqualify kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo Na sisi pia kuna improvement kubwa kila mwaka tunaifanya. Aliotutoa mwaka jana akitukuta mwaka huu haiwezi kuwa sawa. Tumeimprove sana na tutaendelea kujenga kikosi chetu. Kwa hatuna wasiwasi wa kukutana na El Merreikh kwa sababu tulitolewa na Al Hilal mwaka jana.
Wapo mashabiki, rais, ambao wamesafiri leo asubuhi, wako njiani wanaelekea Kigali, lakini wapo mashabiki ambao wameshindwa kusafiri, wanabaki Tanzania. Neno moja kwao kama rais.
Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanayanga. Katika maisha yangu toka nimeanza kuifahamu klabu hii sijawahi kuona zaidi ya wanachama, wapenzi na washabiki wa klabu zaidi ya mabasi yanafika 40 50 kusafiri kutoka Tanzania kwenda nchi jirani. Kwa kweli niwape pongezi sana wanachama wa Young Africans na mashabiki. Hiki mlichokifanya mmetutengenezea sisi deni kubwa kama viongozi ya kuona jinsi gani.